Alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Waheshimiwa kwa ujumla wenu, mashekhe mliopo, nikianza kumtambua kadhi wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hamis bin Almas bin Bilali, lakini pia nimtambue mwenyeji wetu Sheikh Muhammad Said Ruqya al-Ashjari wal Athmari, na leo yupo kocho kocho kwa ajili ya Mtume Muhammad. Swaleni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi salawatu rabbi wa salamu.
Niwatambue viongozi wetu wa serikali. Tulimwalika katibu tawala, tulimwalika mkuu wa mkoa, lakini katibu tawala amewakilishwa na ndugu yetu katibu tawala msaidizi uratibu, utawala na uratibu, Bwana Henry tunaye hapa. Pia tunao viongozi wengi, na kwa ujumla wote niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mimi nitafanya kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kuwatambulisha baadhi ya viongozi tulionao. Kwanza nianze na Sheikh Musa Kalwani. Yuko wapi? Peni maiki atoe salamu. Mkusanyiko wetu ni kwa ajili ya kuzindua, tunazindua msimu wa Maulidi. Maulidi katika Uislamu ni ibada kubwa. Maulidi yanaelezea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume Muhammad ni nani?
Sallallahu alayhi.
Mtume Muhammad ndiyo yule kiongozi aliyekuja kuikomboa dunia. Mtume Muhammad yeye ni nuru, ni nuru kabla ya kuzaliwa kwake.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume Muhammad ni nuru wakati wa kuzaliwa kwake.
Sallallahu
Mtume Muhammad ni nuru siku ya Kiyama. Mtume Muhammad ni nuru siku ya kuingia ndani ya pepo.
sallallahu
Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika eneo linaloitwa Makka.
sallallahu alayhi wasallam.
Mtaa aliozaliwa Mtume unaitwa Suqi Laili. Baba yake anaitwa Abdillahi, mama yake anaitwa Amina binti Wahab. Mtume huyu anaadhimishwa ulimwenguni kote. Hivi tunavyozungumza, ikifika tarehe 4 ya mwezi huu wa 9, kutakuwa na maadhimisho makubwa ya kitaifa yanafanyika wilayani Korogwe mkoani Tanga. Na nitumie nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imejipambanua na nchi zote za ukanda huu wa Afrika Mashariki mpaka ukanda wa Sahara huu. Hakuna nchi imeweka siku maalumu ya kuadhimisha kuzaliwa Mtume Muhammad isipokuwa Tanzania.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tanzania ndio nchi pekee kila mwaka serikali inaacha kufanya kazi, inaheshimu. Hii serikali ya Tanzania inaacha kufanya kazi, inafunga ofisi zake. Hata wakiulizana tumeacha kufanya kazi leo kwa nini, wanasema leo ni Maulidi Day, yaani leo ni siku aliozaliwa Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Watu hawaendi kazini. Tunawashinda wa Kenya, Waganda, Warundi, wa Rwanda, sijui Mozambique, wote. Hata Saudia hawana sherehe ya siku ya kuzaliwa Mtume. Wana Eidul Watan, siku ya nchi, siku ya kusherehekea taifa lao. Hawana Idi ya miladi Nabii sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sasa tunaposema hii serikali tuiombee Mungu, kuna watu wanataka kutia kitokolo kwinyo. Hapana, hii serikali imetambua heshima ya Mtume Muhammad
Sallallahu
na faida yake serikali hii inaiona. Sisi katika Uislamu Mahala popote anapotajwa Mtume, mahala popote anapoadhimishwa Mtume, mahala hapo huwa pana amani milele.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim.
Asili ya nchi hii kuwa na amani inatokana na nchi ya Tanzania kumtambua Nabii Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo leo tunakutana hapa kuzindua msimu. Viongozi wetu mtaalikwa sana, mtasikia sana pale kuna nini maulidi, pale kuna nini maulidi. Leo ndio tunazindua, na aliyechukua dhima hiyo ni ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Muhammad Said Ruya al-Ashjar wal Athmari. Kila mwaka anafanya yeye hapa shughuli hii, na sisi tunakuja kutoa utaratibu. Maelekezo yangu nikiwa Sheikh wa mkoa, hutuba zetu ziwe kama hizi, Sheikh Baruti, ziwe hivi. Tunafahamu lazima tueleze mtume alivyokuwa, alizaliwaje, karama zake, miujiza yake, utukufu wake, uzuri wake, tueleze. Lakini tueleze akhlaki zake mtume, tabia zake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaani tumuishi mtume. Mtume azaliwe ndani ya nyoyo zetu. Mtume azaliwe kwenye familia zetu. Mtume azaliwe ndani ya majumba yetu. Mtume azaliwe katika mitaa yetu.
Allahumma salli wa sallim.
Sheikh Muhammad leo imepamba huu mtaa zaidi ya siku ya 5 leo. Ukipita hapa mapambo ya mtume, watu wanauliza kuna nini? Maulidi hiyo. Mtume azaliwe. Nchi inakwenda kwenye uchaguzi. Nchi inakwenda kwenye uchaguzi. Na msimu wa mtume umefika. Tueleze faida za kwenda kupiga kura. Msiogope, msiambiwe kama mnaingia kwenye siasa. Yale maneno usichanganye dini na siasa, kuchanganya dini na siasa ni kitu kingine, na kuhubiria na kuikubali siasa ni kitu kingine. Wewe unakatazwaje usichanganye dini na siasa? Siasa ndio inamfanya mtu yeye awe rais. Siasa. Mfano Tanzania hawezi kuwa rais kama hajawa na chama cha siasa. Uongo kweli? Tanzania hawezi kuwa waziri mpaka uwe na mwanasiasa. Waziri ndio kuna waziri wa kilimo, wa mifugo, wa ardhi, wa nini. Siasa ndio maslahi ya watu. Tunachokatazwa ni kama vile sisi viongozi wa dini kuanza kuingia kupigia kampeni chama fulani, sijui kubaguana kidini, tumchague fulani kwa sababu Muislamu mwenzetu, tumchague kwa sababu Mkristo mwenzetu. Hiyo ndio tunakatazwa. Lakini mashehe, elezeni umuhimu wa watu kwenda kupiga kura. Waelezeni watu wakapige kura, watu waende wakachague. Lakini tukemee tunapokuwa kwenye hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufahamu Mtume alifundisha nini. Chukua fundisho moja tu la Mtume, nenda kalitumie leo. Leo ndio ujumbe wa Sheikh wa Mkoa. Mtume anasema sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufru. Mtu kumtukana Muislamu mwenzie ni ufasiki, na kupigana na mtu mwenzie, mwanadamu mwenzie ni kufuru. Kumuua Muislamu mwenzio ni ukafiri. Sasa mimi nataka upige mstari pale kwenye sibabu, matusi. Tuambie wanasiasa wanapokwenda kueleza ilani za vyama vyao, tuwaombe wanasiasa chonde chonde wasitumie lugha za matusi. Sibabu muslim fusuku. Lakini pia hata wale wanaotukanwa, kutukana usishtuke. Kuna watu sasa, rais ametukanwa sana. Sisi tunamuombea Rais Samia, Mwenyezi Mungu ambarikie, Mungu amuhifadhi, Mwenyezi Mungu amlinde, Mwenyezi Mungu amuinue, na moyo wake ule wa subira na uvumilivu uendelee.
Amin. Amin.
Kutukanwa sio ajabu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukanwa, na Qur'ani imesajili matusi aliyotukanwa Mtume. Nenda kwa Suratul Hujurat aya 15, sura ya 6. Mungu anasema waqalu ya ayyuhalladhi nuzila alayhi dhikru innaka lamajnun. Qur'ani hiyo. Wakawa wanasema jamaa, wewe ambaye ulioshushiwa hii Qur'ani, kwa hakika kwa Qur'ani hii uliotuletea wewe Muhammad, innaka, tena inna mnajua ni harfu gani? Innaka, kwa hakika, innaka ilivyo, innaka kwa kweli, la majnun, na imeingia lamu pale, si vinginevyo wewe Muhammad ni mwenda wazimu, mwehu, majnun. Mtume kafanyaje?
Nauliza, Mtume kafanyaje? Sisi mnawaambia Mama Samia hata wakutukane kwenye mitandao, maana wameibuka watu kila asubuhi kumtukana rais, kila asubuhi kumtukana. Usishituke mama, tulia, ni ishara ya kufanikiwa. Nenda kwenye sura Safat, Mungu anasema wayakuluna a inna latariku alihatina lishairin majnun. Sura Safat hiyo, Mungu anasema wayakuluna, wanasema aina sisi latariku alihatina, tuache miungu yetu, lishairin majnun, kwa huyu mshairi tu, tena mwenda wazimu. Hapo kasifiwa Mtume, katukanwa. Mtume alifanya nini? Kwa nyinyi wanasiasa mnakwenda kuomba kura, msijibu matusi, toeni fakti, nendeni mkaeleze ilani, waambieni Watanzania mtawafanyia nini, waambieni wana Mwanza mtawafanyia nini, waambieni wana Nyamagana mtawafanyia nini, waambieni wana Ilemela mtawafanyia nini. Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan amejipambanua, aseme tuendelee kama anavyofanya, kimya kama hayupo vile. Nilikuwa naangalia klipu moja, Mkenya mmoja, sasa nyinyi wa Tanzania tunamtukana rais wenu, mbona hamjibu? Tujibu nini sisi? Nimefuatilia ndani ya Qur'ani ziko aya 12 zilizosajili matusi yaliyotukanwa Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nimefuatilia ndani ya Qur'ani ziko aya 8 ambazo wametukanwa mitume mbalimbali wa Mwenyezi Mungu. Jumla aya za matusi ndani ya Qur'ani ziko 20. Sasa ngoja nikwambie siri ya Qur'ani. Qur'ani ukisoma harfu moja unapata thawabu ngapi?